Kishki TV, nuru ya dini yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipindi chetu cha leo kichwa chake cha habari kinatuambia viungo vyote vya mwanadamu hutoa salamu kila asubuhi. Viungo vyote vya mwanadamu hutoa salamu kila tunapoamka. Viungo vyote vya mwanadamu vinatoa salamu maalum. Salamu hizi zinasemaje? Salamu hizi zinakwenda wapi? Nini hikma ya kutolewa kwa salamu hizo? Ni zoezi endelevu lililoanza miaka na miaka na miaka ya dahari huko, na salamu hizi zitaendelea muda wa kuwa wanadamu tutakuwa hai, na wale watakaotangulia mbele ya haki viungo vyao vitastop kutoa salamu hizo. Na hii imetokana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imamu Tirmidhi katika sahihi yake kwa nambari 2407, na ameipokea al-Imamu Ahmad katika musnad yake kwa nambari 11927 min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kutokana na hadithi Abu Sa'id al-Khudri radhi za Allah zimfikie, ya kwamba mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha asbaha ibnu adama, mwana wa Adam anapoamka asubuhi, fa inna al-a'dha'a kullaha, kwani hakika ya viungo vyake vyote. Na katika riwaya nyingine, fa inna jamia a'dha'ihi, hakika ya viungo vyake. Fa inna al-a'dha'a kullaha, hakika ya viungo vyake vyote vinatoa salamu. Salamu hizo zinasemaje? Salamu hizo zinaelekea au wanazielekeza wapi? Je, salamu hizo ni sabahul khair? Salamu hizo ni good morning? Salamu hizo ni za asubuhi? Salamu hizo ni zipi? Ni assalamu alaikum? La wallah, sio salamu bimaana ya maamkizi, bali viungo vyote vinatoa ujumbe maalumu, salamu maalumu, wasia maalumu, nasaha maalumu. Kwa nani? Wanazielekeza wapi? Wanazielekeza kwa mzee huyu. Yupi huyu? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha asbaha ibnu adama, mwana wa Adam pindi atakapoamka asubuhi, kila asubuhi, kila kukicha, fa inna al-a'dha'a kullaha, kwani hakika ya viungo vyake vyote, tukaffiru lisan, vinaipinga ulimi, vinaikemea ulimi, vinakanusha yatokanayo na ulimi, vinatoa salamu maalumu kwa ulimi.
Kila mwanadamu asubuhi atakapoamka, viungo vyake vyote vinaungana, vinatengeneza umoja na mshikamano, vinakuwa na kauli mbiu, vinaikemea mzee ulimi na vinaisemesha mzee ulimi na vinaipa salamu maalumu mzee ulimi. Vinasemaje? Vinasema hivi: ittaqillaha fina, e ulimi, mogope Allah juu yetu sisi. E ulimi, mogope Allah kutokana na sisi. E ulimi, tunakuasa chonde chonde, usitupeleke pabaya, usitusababishie kupata maangamizi ya Allah na hatimaye siku ya malipo tukapata adhabu ya Allah. E ulimi chunga, e ulimi tahadhari, e ulimi chonde chonde, e ulimi piga breki zote. Fa innama nahnu bika, kwani hakika sisi tumetokana na wewe, kwani hakika yetu sisi tuko sambamba nawe, kwani hakika yetu sisi nawe tunaishi ndani ya kiwiliwili kimoja. Unaweza kutuponza wewe ulimi, na ndio maana Waswahili wanasema mara ngapi ulimi unaweza ukaiponza kichwa. Ulimi unaweza kuiponza kichwa, ulimi unaweza kuiponza shingo, ulimi unaweza kuiponza hata mikono, hata viungo vyote vingine vikaadhibiwa, vikakatwa, vikateswa. Kisha ulimi, kisha viungo vyote vinaiambia ulimi, fa in istaqamta istaqamna, e ulimi, ukinyooka wewe, ukinyooka wewe, ukawa madhibuti wewe, imara wewe, mwenye msimamo wewe, umenyooka, hujapinda pinda, hauchumi madhambi, unachuma thawabu tu. Istaqamna, nasi sote tutasimama. Wa in iwajajta iwajajna, na wewe ulimi ukipinda, ukitoka kombo, nasi tutapinda, nasi tutatoka kombo. Ni salamu zilizokwenda zaidi ya shule kutoka kwa viungo vyote, kila asubuhi, kila kukicha, kila siku itokayo na iendayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Salamu kutoka kwa pua, kutoka kwa macho, kutoka kwa lipsi, kutoka kwa masikio, kutoka kwa ngozi, kutoka kwa maini, kutoka kwa vidole, kutoka kwa kucha. Viungo vyote vya mwanadamu vinatoa salamu maalumu kwa mzee ulimi, na vinaiambia, e ulimi, mwogope Allah kutokana na sisi, kwani sisi tuko pamoja nawe, tunaishi nawe. Ukinyoka tutanyoka, ukipinda tutapinda. Hizi ndizo salamu maalumu zinazotoka kwa viungo vyote vya mwana wa Adam kila asubuhi kuelekea kwa mzee ulimi, na salamu ni kama nilivyotangulia kusema. Mtazamaji, ninaomba niwasomee hadithi sita za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia mlango huu, kisha nihitimishe kipindi changu kwa haraka haraka na kwa mukhtasari wa hali ya juu. Lamma suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas an-nara au an akthara ma yudkhilu an-nas an-nara, kitu gani kitakachowapeleka watu wengi motoni kwa wingi? Bwana Mtume kasema alfamu, mdomo, bimaana ya ulimi, walfarju, na utupu. Ulimi namba moja. Hakuna dhambi ambayo mwana wa Adam anaweza kuichuma pasina chanzo chake kuwa ulimi, pasina sababu yake kuwa ulimi.
Na kama hili halikutoshi, Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni aya ya Qur'ani, haimo katika hizi hadithi sita. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Qaf anasema, idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id, kumbukeni pindi wanapokutana wakutanaji wawili, malaikatu rahman, wanapokutana katika mwili wa binadamu, wanapokutana kwa binadamu katika kumfuatilia, kumkagua na kuandika kila anachokisema. Anil yamini wa anil shimali qa'id, ili hali upande wa kuliani kwake na kushotoni kwake wamekuwa ni wenye kuketi. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, halitamkwi, hatamki tamko lolote lile mwana wa Adam isipokuwa tayari wale askari wawili wa Allah, komando wawili wa Allah, Raqibun na Atid, wamekwisha linoti na kuliandika na kulihifadhi. Namna gani ulimi ulivyokuwa hatari mpaka Allah akauwekea ulimi maaskari wawili wa kuandika na kunoti na kuhifadhi kile ambacho ulimi inakitamka. Kama hilo halikutoshi, hata siku ya Kiyama namna gani ulimi ulivyokuwa hauna kheri na ulivyokuwa ni mtata na ulivyokuwa una shari, mwana wa Adam ulimi wake utafungwa kifuli, utafungwa kufuli ili usiweze kusema. Allah anasema alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutaziba midomo yao, watukallimuna aidihim, vitatusemesha mikono yao, watashhadu arjuluhum, na vitashuhudia miguu yao, bima kanu yaksibun, juu ya yale waliokuwa wakiyachuma. Ulimi utapigwa kufuli ili usichakachue hadi akhera. Viungo ndo vitabakia kuwa ni mashuhuda na ushahidi. Labda mwana wa Adam kabla kufariki kwake akitubia kwa Allah, hakika ya Allah ni mwingi wa kupokea tauba na atamsameh na atamfutia, na hatimaye viungo vyake havitomsaliti wala kumtolea habari zozote mbaya dhidi yake. Nataka nihitimishe na hadithi mbili. Sahaba Muadh ibn Jabal, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtuma Yemen kwenda kuwafundisha watu wa Yemen, akamwambia innaka satati ahla alkitab, utawajia watu wa kitabu, qauma ahli kitab au ahli alkitab, utawajia watu ambao ni ahlul kitab. Akamwelekeza anza kuwapa shahada, walinganie kuhusu tauhid, wakishaikubali sala tano, wakishaikubali kufunga, zaka, hija. Akamfundisha sheria zote Bwana Mtume Muadh, akamfundisha sheria zote, ahkamu zote, maelekezo yote, makatazo yote, hakuna alichobakisha. Kabla ya Muadh kuondoka, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, awala adulluka ala milaki dhalika kulli, e Muadh, nikujulishe juu ya kinachoweza kumiliki vitu vyote hivyo, nikuelekeze juu ya kile ambacho kikifaulu, kikanyooka, kikapasi, kila kitu chako kitapasi na kunyoka na kufaulu. Akasema naam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akautoa ulimi wake nje, akasema amsik alaika hadha, Muadh, mshike sana huyu jamaa, mfunge kufuli, mchunge huyu bwana, ibada zako zote, kheri zako zote, matendo yako yote yaliyo mema, thawabu zako zinaweza kuporomoshwa na huyu bwana, bali zinaweza hata matendo yako kuzihamisha zikaenda kwa wengine. Muadh akastuka sana, akasema wa nahnu muakhadhuna bikulli ma naqulu ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ina maana sisi kila tunachokisema tutachukuliwa nalo, tutaadhibiwa nalo.
Hata jokes zetu, matani yetu, upuuzi wetu, visivyokuwa vya serious pia vinaweza vikatuponza. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, thakilatka ummuka ya Muadh, mama yako akukose ewe Muadh, wewe ni bure kumbe ewe Muadh, umeniangusha Muadh, umebugi Muadh, sikutegemea kama hili hulijui.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kisha akamwambia, wahal yukabbu nnasu ala manakhirihim wahal yakubbu nnasa ala manakhirihim fi nnari illa min hasaidi alsinatihim au kama jaa an rasulillah. Hivi watu wengi nyuso zao, kitu gani kitakachofanya nyuso zao zikadidimizwa katika moto wa Jahannam, watu wengi wakatupwa katika moto wa Jahannam kama sio kutokana na yale walioyachuma kwa ndimi zao na ulimi wao. Kukumalizia mtazamaji, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha maneno yanayotoka kupitia ndimi zetu na vinywa vyetu vinaweza ama vikatupandisha au vikatuporomosha na vikatutupilia mbali katika mabonde ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal abda la yatakallamu bilkalima min ridwanillahi ta'ala ma yulqi laha bala yarfa'uhu Allahu biha darajat. Hakika ya mja, sikiliza Bwana Mtume anavyosema, hakika ya mja, hakika ya mja hatoacha kuzungumza maneno. Mja hatoacha kuzungumza maneno akawa anakusudia kwa maneno yale kupata radhi za Allah, ili hali hajui thamani ya maneno yale, hakuyazingatia wala kuyatilia maanani, lakini kaongea maneno mazito ya kumfurahisha Allah na kumpatia radhi za Allah, isipokuwa kwa maneno yale Allah humpandisha daraja hadi daraja. Kisha akasema, wa inna ar-rajula la yatakallamu bilkalima la yara biha ba'sa, hakika ya mja wakati mwingine anaweza akaropokwa akaongea neno akawa hazingatii ubaya wake, uzito wake, ukubwa wake. Yahwi biha 70 kharifa, neno lile likamfanya akaporomoshwa mazima mazima, tena uporomoshaji wa miaka 70 fi nari jahannama waliyadhu billah, katika moto wa Jahannam, na Allah atukinge na hilo. Ni mara ngapi tunaropokwa hatupimi maneno yetu? Bwana Mtume anasema mwanadamu wakati mwingine anaweza asipime maneno yake, akaongea maneno kwa kutafuta radhi za Allah, akadhani ni maneno mepesi tu, akadhani tu maneno yenye uzito mdogo tu, lakini kwa maneno yale muda wa kuwa kaongea kwa kutafuta radhi za Allah, Allah atampandisha kwa maneno yale daraja hadi daraja. Lakini geuza shilingi upande wa pili, mtu hakika ya mtu anaweza wakati mwingine akaropokwa akaongea maneno mazito, maneno mabaya, maneno machafu, maneno magumu, maneno ambayo hatoyazingatia, hajali aliyoyasema. Maneno yale siku ya kiyama yakamgharimu, ikawa sababu ya kuchukuliwa, akarushwa katika bonde la moto wa Jahannam, akawa anaporomoka kwa miaka 70,000 kwenda katika moto wa ndani ya Jahannam na ndani ya bonde la Jahannam, kwa sababu tu ya neno moja alilolisema ambalo lilikuwa lina ubaya na uzito na uvundo, hali ya kuwa hakuzingatia ubaya wake na hakujali anavyosema. Kwa kuhitimisha, salamu za viungo vyote kila asubuhi vinaelekea kwa mzee ulimi na vinaipa nasaha mzee ulimi, vinaiambia mzee ulimi, mche Allah, muogope Allah kutokana na sisi, kuhusiana na sisi, juu yetu sisi, kwani hakika ya sisi tunaishi nawe. Ukinyooka wewe tutanyooka sote, ukinyooka tutapona sote, tutapata radhi za Allah na pepo ya Allah. Ukipinda wewe tutapinda sote, tutapata ghadhabu ya Allah, hasira ya Allah na adhabu ya Allah hatimaye. Chonde chonde, halla halla, tuchunge sana ndimi zetu, na tunapotamka tudadavue, tuchambue, tuchunge kweli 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 kabla hatujasema neno likutokalo. Unaweza ukaliona dogo ama likakuponza na likakuporomosha miaka 70 katika bonde la Jahannam, au likakupandisha daraja hali ya kuwa huna habari. Pale nilipopatia ni taufiki ya Rahmani, na pale nilipokosea au nikatereza au nikasahau dalili mbalimbali ndani ya Qur'ani na Sunna kuhusiana na ukhatari wa mzee ulimi, basi hutokana na mapungufu ya kibinadamu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.